Dalili 10 umempata mtu wa kudumu naye. Namba 1, mnaendana kitabia. Namba 2, haumlazimishi wala hakulazimishi kufanya jambo usilolitaka, mfano kulewa na kadhalika. Namba 3, atachangia vitu vingi ili kulinda na kuulinda uhusiano wenu. Namba 4, sio mtu wa kukaa na jambo rohoni. Ukikosea hakubakishi, atakwambia ukweli. Namba 5, hauna mashaka juu yake, unaweza ukamwambia siri zako na matatizo yako na akakustiri. Namba 6, hata mkiwa faraga anakuwa huru na sio mtu wa kujifichaficha au kukuonea aibu mbele yako. Namba 7, anazingatia matukio yako yote muhimu, mfano tarehe muhimu katika maisha yako na kadhalika. Namba 8, aigizi maisha, anaishi maisha yake halisi. Namba 9, hakufichi kipato chake ama shughuli anazozifanya. Namba 10, anakuongoza na kukushauri usipotee katika njia njema kimaendeleo, kitabia na hata kidini pia.